Hata hii kijana anaitwa Babu Owino ninamtafuta akuje tufanye kazi pamoja.
What Sakaja is doing in Nairobi County.
Mimi sina tofauti na naibu wa rais. Ni mzee ambao anaheshimiwa, amekuwa kwa siasa.
Iko makosa tukifanya kazi pamoja? Si Nairobi ni yetu.
Hata kama alitupata tayari kwa siasa, lakini aliingia siasa na akapata umaarufu. Na ni naibu wa rais, anafaa aheshimiwe. Na sijai kuzungumza juu yake, sijai mtaja pahali.
Mimi nataka niulize, Nairobi iko shida ya ajira ama hakuna shida ya ajira? Si iko shida kubwa? Vijana wengi wako nyumbani, hawana kazi.
There is no problem.
Mimi niliwaambia Nairobi hapa watu wengi wanaishi mahali ambapo hapafai. Watu wengi wanaishi katika slums, hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, hakuna barabara, mahali ambapo hapafai. Na wengi wa wabunge wenu hawa wamechaguliwa na watu wanaishi katika slum.
And in 6 months, Your Excellency, we have given bursaries worth 1 billion and 25 million ile ya kutoa bursaries.
Mimi nimesema hii slums tutaondoa.
Tumepeana scholarships, and our scholarships ukipata form 1 unaenda form 1, 2, 3 and 4 without a break.
I made a commitment in our manifesto. I remember.
Yes.
These children of ours in Nairobi, we cannot shirk our responsibility. And I want to implore my MCAs. Article 189 of the Constitution gives us a framework of partnership between the national government and the county government.
Hata Tim Wanyonyi tutamtafuta. We are going to work with everybody. Every leader who is elected, irrespective of his political persuasion, is our partner in development.
Mimi namheshimu kama kiongozi wetu na makamu wa rais na makamu wa party leader. Na nafikiri hiyo nitaachia hapo. Unajua sio tabia nzuri kuzungumzia wakubwa wako.
As leaders in government. Na tutafanya kazi yote pamoja, tuunde hii jiji yetu ing'are vile ilikuwa inang'ara zamani, ing'are vile hii akina mama wameng'ara vizuri. Hivyo ndivyo tunataka Nairobi ikae.
Na siasa ni siasa. Sitaki kuwa makamu wa rais mimi. Na najua hataki kuwa governor. So Ni tofauti.
Ni kama ardhi na mbingu.
Unajua ingekuwa mtu mnashindana kiti.
Tuko na shida ya mafuriko kubwa sana. Mungu ametubariki na mvua, tunafurahia mvua kwa vile imelete mazao, tumepata chakula cha kutosha, lakini imezidi.
Ndio unaweza jiuliza maswali, lakini mimi nampa heshima yake, tunafanya vizuri.
Si tumekubaliana?
Hata nikitoka hapa tuko na mkutano pamoja na ile multi agency ambayo rais alizindua ya kuangalia mambo ya hii dharura ambayo tuko nayo.
No, UDA wanafaa ku apologize to Kenyans, especially Nairobians.
Na janga ambayo imetupata. So work wise lazima tufanye kazi pamoja.
Juu walipatia Sakaja hiyo ticket na Sakaja kuna questionable what qualifications. Umse ni kama hajatosha kazi.
Kutaka kujua what is going in Nairobi.
Personal differences.
Yes.
Kwani Sakaja alikuwa governor 20 years ago? Kwani mashida yote Mukuru wa Njenga ilijengwa last year wakati Sakaja alikuja?
Wamejua sahi.
Let's be very factual and be honest with each other.
And I'm going to take keen interest of the political developments in this city. Kwa sababu Nairobi is the capital city of Kenya. It is the seat of government. It is the business center of Eastern Central Africa. Mambo ya Nairobi, rais na mimi lazima tuhakikishe inaendelea sawa sawa.
Kweli msee pengine ako na mashida zake mob. Okay? Ni kijana ako na mashida zake mob. Lakini it's not fair as a human being to put all the freaking nightmares and problems kwa jamaa mmoja. Kwani yeye ndiye amecause floods? Juzi mimi nilikuwa Dubai. Dubai wako na pesa zote dunia nzima. Boss, nililala airport siku 3.
Lakini walipatikana. Walipatikana.
Singeweza kutoka siku 3 because of floods.
Wallahi.
Huko acha hii flood mnaona hapa hivi my friend. Maji iliingia ndani ya airport.
Na kwa hivyo mtakuwa sasa mtaanza kutuona Mheshimiwa Elachi, vile umesema iko familia, nitakutuma na Esther Passaris muende muwasaidie, msaidie hiyo familia, na tutaendelea kutembea hapa city tukifanya maendeleo.
Because it doesn't matter who would have been the governor of Nairobi now.
Governor.
Okay? Whether it is our guy with Azimio, whether it is Sakaja.
Okay.
Okay, let us be very factual here.
We are going to take a keen interest in the welfare and the developments of this city and its leadership. Nairobi is too important To be left just like that. The president and I will take a keen interest in what is going on so that tupangapanga hii Nairobi to make sure Nairobi, we restore the glory of the city in the sun.
Tuulize, is Nairobi a nightmare to run? The answer is yes, because of historical injustices. Unasikia?
Tuhakikishe ya kwamba watu ya Nairobi wanapata huduma zile ambaye zinatakikana. And we are going to do that not because we are voters here, but we are stakeholders here. We have homes here. Watoto wetu wamezaliwa kwa hii city, tumewalea hapa, mali yetu yote iko kwa hii jiji. We are stakeholders of this city.
In 10 years of devolution, tulikuwa na governor wa kwanza, tukakuwa na governor wa pili, tukakuwa na NMS, tukakuwa na Kananu. For 10 years, Nairobi County gave bursaries worth 3 billion
Na mambo Nairobi ikienda sawasawa, even ourselves we are happy. Tukiona haiendi sawasawa, lazima tutafanya kazi ya kurekebisha. Kwa hivyo nobody should worry ama aulize ni nini. Why we have that interest is because we are stakeholders of this city and it is the seat of government, the capital city of Kenya, and all of us are stakeholders in this Nairobi.
Maze, kuna vitu zingine mimi nataka kuongea, zingine hata nasema tu yani,
Zibonge.
Tunasikiza Mhesh.
Zibonge, bro.
zingine hata nasema tu ngoja tu, kwa sababu naongea mpaka watu mavichwa zao zitaruka. You see, the challenge is this.
Wacha ziruke juu leo lazima tuseme ukweli.
I want to be very honest with you. The challenge is this. We like diverting attention.
because we have not given the infrastructure. Successive governments have done bad to the children of Nairobi.
Watu ukisikia saizi wakianza kuongea story ya Sakaja, wana divert attention ya hii story ya nini, ya madoctors strike.
Sakaja, Sakaja. Ukweli.
Hiyo ni moja.
Okay.
We must do something. Your Excellency, sorry.
Na kwa hivyo tutakuwa tukiendelea pamoja, tunang'ang'ana. Pia niseme asanti kwa huyu Passaris Women Rep mlichagua, muendelee kumuunga mkono, mtaendelea kumuunga mkono. Na sisi na rais tumesema uchaguzi uliisha, tutangojea ile uchaguzi itakuja huko.
Your Excellency, ni uchungu ya watoto.
For now kazi yetu ni maendeleo. Tutafanya kazi na kiongozi wowote, akuwe wa chama ile, akuwe wa chama hii, we don't care. This is a time to serve the people of Kenya, and we shall work with all elected leaders irrespective of their political affiliation. Kwa hivyo Mama Passaris, tutafanya kazi na wewe. Mheshimiwa Jalango, tutafanya kazi na wewe. Beatrice Elachi, tutafanya kazi na wewe.